Mkutano wa majadiliano ya kimkakati wa ngazi ya wataalamu 2024 umefanyika jijini Dar es Salaam, huku lengo kubwa ikiwa ni kujadili masuala mazima ya rasilimali watu, miundombinu, kilimo na mifumo ya fedha, huku mkutano huo ukihusisha wadau kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuhitimika kwa mkutano huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Natu Mwamba ameelezea mambo kadha wa kadha yatakayojadiliwa katika mkutano huo na namna ambavyo utaleta tija kubwa kwa taifa la Tanzania, huku akibainisha namna ambavyo taifa limejipanga kukabiliana na suala zima la chakula hapa nchini Tanzania.
Ni mkutano muhimu sana kwa sababu hapa tunazungumzia masuala ya kimkakati, na masuala yaliyoainisha katika mkutano huu ni masuala yanayohusu rasilimali watu, yanayohusu miundombinu, yanayohusu kilimo, pamoja na mifumo ya fedha na ya tano nikafirika nayo, lakini hiyo ndio themes ambazo zitakuwa zinazungumziwa hapa, na pia dira ya maendeleo ya 2050 kule tunakoelekea nayo pia itazungumzwa katika mkutano huu. Mjadala mkubwa na wabia wa maendeleo ni pamoja na uchangiaji, kwa sababu tuna aina tofauti ya kupata pesa za maendeleo. Sasa kuna wale wanaochangia kwenye general budget support, na hiyo inaingia moja kwa moja kwenye mipango yetu ya maendeleo ikisapoti bajeti ya serikali. Kwa hiyo hapa sasa ukiangalia mikutano iliyopita kulikuwa na ule mkutano mkubwa wa rasilimali watu hapa nchini. Kwa hiyo hapo palitolewa maazimio kadhaa, na hayo maazimio pia yatazungumziwa jinsi ambavyo sisi tumejipanga. Na ukienda kwenye mambo ya kilimo, tunahitaji kuwa self-sufficient kwenye kilimo, nayo pia yatazungumziwa hapa. Miundombinu ambayo itaongeza tija, hiyo nayo ni muhimu, itazungumziwa hapa. Kwa hiyo ukiangalia zile themes zilivyojipanga zinakwenda moja kwa moja kwenye yale malengo yetu ya kimaendeleo. Kwa hiyo matokeo ya mkutano huu yataweza kujenga vizuri mambo ya kimaendeleo ambayo tunakusudia kufanya kwenye hayo maeneo matano niliyozungumza. Na huu mkutano unatangulia, alafu unakuja mkutano mwingine tarehe 29 ambapo level ya juu ya mawaziri, mabalozi wa nchi rafiki nao watakuweko. Kwa hiyo pale ndio tunakwenda tunahitimisha kuweza kupata yale maeneo ambayo tunakusudia wao kutusupport, lakini ni yale ambayo ni ya kipaumbele kwa nchi yetu. Kusema kweli, kwa upande wa kilimo na ambako ni chakula kiko huko, sisi wenyewe kama nchi utaona kwamba bajeti ya kilimo imetoka kuwa bilioni 290 na sasa hivi iko bilioni 920 na. Kwa hiyo hiyo yenyewe inaonyesha kiasi gani nchi yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo imefocus kwenye maeneo ya kilimo. Na Tanzania jinsi tulivyokaa kijiografia tuna na pia nchi yetu jinsi ilivyo, sisi ndio wanasemaje wenyewe wanasema ni grain basket. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana wa kutoa nafaka nyingi sana na kuweza kulisha sio sisi wenyewe tujilishe tuweze pia na nchi za jirani zilizotuzunguka na hata nje ya Afrika. Kwa hiyo kwa upande wa kilimo hilo ni mojawapo ya jambo ambalo litazungumzika sana, kwa kuwa sisi wenyewe kama nchi tumeshajipanga. Na nadhani mnafahamu kwamba human resource ambayo ni vijana wako wengi, na ndio maana tuna ule mkakati wa BBT ambao ndio huo unaosema 1030 kwamba ikifika mwaka 2030 kilimo kikue kwa pasenti 10, na wakati huo kimeweza kuajiri zaidi ya vijana milioni 1.5. Kwa hiyo ni katika dhima hiyo.